Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele.
Yes bra, hujambo na karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Disemba 18 mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za magazeti kutoka siku hii ya leo. Na nikukumbushe wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali chini ya video hii kuna neno ambalo limeweza kuandikwa subscribe, bonyeza ile neno na bonyeza alama kengele moja kwa moja ili kuweza kusalia mtu wa kwanza na kuweza kujuzwa kupata taarifa na habari zote ambazo zinakuwa zikipostiwa na kuwekwa hapa katika channel hii ya Sanga TV. Na moja kwa moja katika meza ya magazeti leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Majira, gazeti la Habari Leo, gazeti la Spoti Uelekeo, lipo gazeti la Spoti Extra, nalo gazeti la Demokrasia, gazeti la Majira, pasipo kulisahau hili gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Jamvi la Habari pamoja na gazeti la Raia Mwema. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu wa leo kwa kuweza kuziangazia habari kunako gazeti pendwa la habari za michezo, nazungumzia gazeti la Mwanaspoti wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Benchika, lakini pia kuna habari picha hapa ikimuonesha kiungo au striker huyu wa kikosi cha ASEC Mimosas ambaye anahusishwa kuweza kuingia katika 18 za Dar es Salaam Young Africa katika dirisha dogo hili la usajili ambalo limesha kufunguliwa hapo juzi. Na habari hii inaandika Benchika afunguka hawa Wydad wanao, Benchika afunguka hao Wydad wanao wataacha alama tatu katika uwanja wa Benjamin William Mkapa ili kuweza kufufua matumaini ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kutinga kunako hatua ya robo fainali katika michuano hiyo ya kombe la klabu bingwa barani Afrika kunako hatua ya makundi ambako wekundu wa Msimbazi Simba hapo kesho wanashuka dimbani kuweza kukipiga dhidi ya miamba ya soka kutoka kule nchini Morocco ambao watua pale katika kikosi au katika uwanja wa Benjamin William Mkapa majira saa 10 kamili za jioni ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa. Na habari hii inaendelea kuandika awapa ujanja mastaa kwa Mkapa, awapa mbinu Moses Phiri pamoja na Jean Baleke kuweza kutupia mabao na kuweza kuhakikisha kwamba moja kwa moja wanaibuka na ushindi, lakini pia wanacheza kandanda safi katika dimba lao la nyumbani. Awaita mashabiki, lakini pia taka mshikamano na umoja kwa wachezaji pamoja na mashabiki, wanachama na wapenzi wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ni habari hiyo ambayo inamhusu kocha Benchika katika ukurasa 6, ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii unaweza ukaipata kiundani zaidi katika gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti linaandika Yanga ya Mganda striker wa ASEC Mimosas ni katika kuelekea dirisha dogo la usajili ambako limekwisha kufunguliwa Dar es Salaam Young Africa wakiendelea kuweza kuhakikisha kwamba wanaweka sawa kikosi chao ili kuweza kuhakikisha kwamba wanaongeza makali na wameweza kuingia na kuweza kuibomoa ASEC Mimosas kwa mara nyingine tena na kuweza kuandika Yanga ya Mganda striker wa ASEC Mimosas, mabosi wa hamia wahaha, huku Aziz Ki apiga mikwara katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia kuna ratiba hapa ambayo inaonyesha Jumatano majira saa 10 kamili za jioni ni mechi ya klabu bingwa barani Afrika katika hatua ya makundi kuweza kutafuta hatua ya mchuano hii ya robo fainali katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika ambako Young Africans kutokea Tanzania wanashuka dimbani wakiwa katika uwanja nyumbani dhidi ya Medeama katika majira saa 10 kamili za jioni kunako dimba la Benjamin William Mkapa, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti hili la Mwanaspoti linaandika ligi kuu Tanzania bara leo hii Ijumaa, JKT Tanzania kuweza kukipiga dhidi ya Coastal Union katika majira saa 10 kamili za jioni ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa. Nahodha Luton angalau kidogo, huku Guardiola ashtuka EPL. Lakini pia habari nyingine inaandika Katwila kula vichwa Mtibwa, Saido kukubali mziki katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hili la Mwanaspoti, sasa mikononi mwangu naliangazia Hili ni gazeti la Wamachinga, hili ni gazeti kumlazi la Machinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga Sport katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha baadhi ya wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, lakini pia kwa mbali wapo wachezaji wa kikosi cha Azam FC, na habari hii inaandika Azam FC yaichapa Alliance goli 2-1 na kusonga mbele katika michuano ya Azam Sports Federation. Azam FC yaichapa Alliance goli 2-1 na kusonga mbele katika michuano hii ya Azam Sports Federation. Ni katika mchezo ambao uliweza kuchezeka hapo jana na Azam FC ikaweza kuibuka na ushindi wa goli 2-1 katika dimba la pale Azam Complex na kuweza kuhakikisha kwamba wanasonga katika hatua inayofuata ya hii michuano ya kombe la Azam Sports Federation. Na habari nyingine katika gazeti hili la Wamachinga Sport linaandika Yanga yatambulisha mchezaji mpya wa kwanza dirisha dogo. Yanga yatambulisha mchezaji mpya wa kwanza katika dirisha dogo, huku habari nyingine ikiandika Geita Gold na Namungo zasonga mbele kibabe katika ukurasa 23 wa gazeti la Machinga sauti ya nyonge, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga sauti ya nyonge kunako siku hii ya leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti hili la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Stephane Aziz Ki mwamba huyu kutoka pale kunako kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, na habari hii inaandika Gamondi alia na striker wakisubiria Medeama. Gamondi alia na striker wakisubiria Medeama, ashangaa kupotea kwa nafasi 11, amtaja Aziz Ki huku akimtabiria kuwa atafunga katika mchezo unaokuja dhidi ya kikosi cha Medeama. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Benchika aipa pumzi Simba ushindi dhidi ya Wydad, huku Sfax afadhaika kwa sare. Lakini pia zipo taarifa ambazo zinatoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambazo zinahusishwa kuweza kupelekewa mafaili, lakini pia baadhi ya video zikimuonesha aliyekuwa mchezaji akiwaniwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kwa muda mrefu, sio mwingine huyu ni Mazoki ambaye anahusishwa kuweza kujiunga tena katika dirisha dogo la usajili hili ambapo unaambiwa tayari jina lake limekwisha kupelekwa kwa kocha mkuu wa kikosi hicho Benchika ili kuweza kuhakikisha kwamba endapo akiridhia basi moja kwa moja mabosi wa wekundu wa Msimbazi Simba wapo tayari kuweza kumshusha mwamba huyo kuja kuhudumu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia hili gazeti la Mwanahabari, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, namuona Pacome, namuona Kennedy Msonda pamoja na Stephane Aziz Ki, na habari hii inaandika mashabiki kuingia bure kuiona Dar es Salaam Young Africa, mashabiki kuingia bure kuiona Dar es Salaam Young Africa. Ni katika kuelekea katika mchezo hapo kesho kutwa ambako bosi wa Dar es Salaam Young Africa GSM ameweza kununua tiketi zote za mzunguko ili kuweza kuhakikisha kwamba anawapa furaha mashabiki wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa kwenda kuisapoti timu yao kwa kwenda kutazama na kuweza kuishangilia timu hiyo ambayo itashuka dimbani katika uwanja nyumbani kuweza kuhakikisha kwamba wanatafuta alama tatu mbele ya Medeama. Na habari hii inaandika ni wale ambao wataweza kuvaa jezi za timu zenye nembo ya GSM katika mechi hiyo ya hapo kesho kutwa. Linaandika gazeti la Mwanahabari. Mwanahabari linaandika Mashujaa waanza vizuri mashindano ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation, huku Azam yatinga katika kombe la shirikisho. Lakini pia kuna habari picha hapa ikionyesha baadhi ya wachezaji wa kikosi cha Azam FC, na kuna habari ambayo inasema wekundu wa Msimbazi Simba kimya kimya Wafanya usajili wa kufa mtu wekundu wa Msimbazi Simba kimya kimya wafanya usajili wa kufa mtu katika dirisha kubwa hili, dirisha dogo la usajili. Benchika aachiwa shughuli, ataja nani ambaye anamtaka ili kuweza kujiunga katika kikosi chao cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ashuka kuko kwa Arabu kuweza kushusha vyuma ambavyo vitakuja kuchukua nafasi ya kuweza kutupia mabao pale katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ni taarifa kutoka gazeti la Mwanahabari, na nikileka kando gazeti la Mwanahabari mikononi mwangu, na sasa naliangazia hili gazeti la Dira Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Dira Mtanzania katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, huyu ni Aucho, na habari hii inaandika watakaovaa jezi ya Yanga Sport Club kuingia bure katika kuiona Medeama. Watakaovaa jezi ya Yanga Dar es Salaam kuingia bure kuiona Medeama ni baada ya tajiri GSM kuweza kununua tiketi zote za mzunguko. Basi moja kwa moja ameweza kutoa ofa hiyo kwa mashabiki ambao watawahi kuweza kuishangilia, lakini pia kuipa support yao timu hiyo ya Dar es Salaam Young Africa katika mchezo hapo kesho kutwa dhidi ya Medeama pale katika dimba la Benjamin William Mkapa ambao utachezwa majira saa 10 kamili za jioni kwa masaa hapa nyumbani Tanzania. Lakini pia habari katika gazeti hili la Dira Mtanzania inaandika AFCON Mapinduzi Cup ya vuruga ratiba ligi kuu Tanzania bara. AFCON Mapinduzi Cup ya vuruga ratiba ligi kuu Tanzania bara, katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na gazeti hili la Dira Tanzania linaandika Simba anza usajili ya nasa kiungo ambaye anakuja kuweza kukipiga pale katika kikosi cha Yanga cha wekundu wa Msimbazi Simba. Huyu ana balaa sana, linaandika gazeti la Dira Mtanzania. Ni kiungo gani? Kamata ile gazeti kuweza kuipata taarifa hiyo kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Dira Mtanzania, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Sport Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Sport Leo katika ukurasa wa mbele kabisa huu, kuna habari picha hapa ikimuonesha Stephane Aziz Ki pamoja na Miguel Gamondi ambaye ni kocha mkuu wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, na habari hii inaandika Gamondi afichua siri. Gamondi afichua siri. Siri gani hiyo ambayo Gamondi ameweza kufichua kuhusu Stephane Aziz Ki? Kamata gazeti hili la Sport Extra, Sport Uelekeo, ndipo ambapo taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Katwila haikubali tambulele, Katwila haikubali tabulele. Huku habari nyingine katika gazeti hili inaandika kocha watu alashavu kimataifa, kocha wawavu alashavu kimataifa, huku kocha alia mishahara wa msaidizi wake, kocha alia na mshahara wa msaidizi wake. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Sevilla ya timua mwalimu, Sevilla ya mtimua mwalimu. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dirisha dogo la usajili tayari, Simba na Yanga zaingia vitani kuweza kuboresha vikosi vyao. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Sport Uelekeo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo katika ukurasa mbele, kuna habari picha hapa ikimuonesha Stephane Aziz Ki, lakini pia kwa mbali namuona kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Blala Benchika, na habari hii inaandika milioni 225 GSM anunua tiketi za Dar es Salaam Young Africa. Gamondi ambariki Aziz Ki kufungaji bora. Milioni 225 GSM atumia kuweza kununua tiketi zote za mzunguko katika mechi ya Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Medeama pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ili mashabiki waweze kuingia katika ile nafasi ya mzunguko kuweza kuishangilia timu hiyo, huku Gamondi ambariki na kumtabiria makubwa Aziz Ki katika ufungaji bora. Ukurasa 23 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Benchika, soka ninalolitaka Simba bado sana. Benchika funguka, soka ninalolitaka bado sana. Lakini pia katika hiyo ripoti yake kuna ripoti ambayo imeweza kudodosa baadhi ya majina ambayo yanahusishwa kuweza kujiunga pale katika dirisha dogo la usajili katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Yupo Chasambi ambaye anahusishwa kwamba tayari amekwishwa kunaswa na kuweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia ametajwa Manzoki ambaye unaambiwa tayari jina lake limekwisha kutua katika meza ya Benchika. Kinachosubiriwa sasa ni kuweza kufanyiwa review ili kocha Benchika aweze kuridhia, ili mabosi wa wekundu wa Msimbazi Simba waweze kumwaga mpunga Basi moja kwa moja aweze kurejea katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia ametajwa Feisal Salum Feitoto kwamba naye ni miongoni mwa wachezaji ambaye yupo katika rada za wekundu wa Msimbazi Simba. Linaandika gazeti la Tanzania Leo katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Azam FC yaipiga goli 2-0 Alliance michuano ya Azam Sports Federation Cup katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tone akubali kutua Arsenal, lakini pia Baraka hali tete La Liga na Baraza apewa mikoba ya Dodoma Jiji katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Sport Leo sasa mikononi mwangu naliangazia habari za sport za michezo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ambayo inaonyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Dar es Salaam Young Africa. Namuona hapa huyu ni Jean Baleke, lakini pia yupo Ali Salim, yupo Nana, yupo na kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Abdal Benchika, na habari hii inaandika hawachomoki Benchika, nguvu zote kwa Wydad. Hawachomoki Benchika elekeza nguvu zote kwa kikosi cha Wydad katika ukurasa 6 ndiko pako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wadau watia neno kombe la Mapinduzi, huku Gamondi awatisha Medeama, Gamondi awatisha Medeama, Altadi kumrejea Salah, huku Guardiola atakata tamaa ya ubingwa. Guardiola akata tamaa ya ubingwa mara baada ya kikosi cha Man City kutoa sare ya 2-2, huku beki Small Simba kuzikwa leo Uingereza katika ukurasa 22 wa gazeti la Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na hili gazeti la spoti za michezo, habari lingine au gazeti lingine ambalo limeweza kuangazia habari za michezo ni gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uhuru ukweli daima, kuna habari picha hapa ikimuonesha picha ya Miguel Gamondi, kocha mkuu wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, na habari hii inaandika sababu ya mabadiliko ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa hadharani. GSM aongeza hamasa katika mechi ya Medeama. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Idadi ya mabao iliyoshinda Yanga katika mechi dhidi ya Mtibwa Sugar juzi 4-1 linaonyesha gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Simu ya Dr. Rais Samia, tamasha la Kigamboni ilivyoacha gumzo, huku habari nyingine ikiandika Salah akomaliwa Saudi Arabia, huku Kanuti kuikosa Wydad Casablanca hapo kesho. Na habari nyingine katika gazeti hili naandika Guardiola afunguka makubwa kunako ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Uhuru ukweli daima mikononi mwangu, naliangazia gazeti la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Majira katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Namuona Onana, lakini pia namuona baadhi ya wachezaji ambao wapo katika uwanja mazoezi, na habari hii inaandika vibe la Simba kuikabili Wydad Casablanca balaa, DJ Misondo mzee dalali wawasha mashabiki, Kanuti kibanzoki za jukwani, huku jezi tu kiingilio katika mechi ya Yanga Afrika dhidi ya Medeama katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia kuna habari picha hapa inaonyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wakifanya mazoezi kujiandaa na mchezo wao wa kesho wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Wydad ambao utachezwa kwenye uwanja Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hilo la Majira, sasa mikononi mwangu naenda kuliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ambazo zimeweza kupewa kipaumbele kabisa zikionyesha au zikimuonesha huyu ni kiongozi wa Chadema, na habari hii inaandika Chadema ya hamia kwa mbunge, Chadema ya hamia kwa bunge, yaliandikia yalitandika kadi ili kuweza kina Mdee na wenzake 18. Idadi ya mahakama imethibitisha mchakato kufukuzwa ulikuwa sahihi, rufaa haizui utekelezaji. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa Kiundani zaidi. Lakini pia habari nyingine katika gazeti hili inaandika utoroshaji ulivyopromosha mauzo Tanzania nje ya nchi, huku habari nyingine ikiandika hadithi maalum uraia kutua bungeni Januari, waliotekeleza jaketi wanaswa, uchunguzi wa DNA, Jacob Zuma anavyobadili historia NSC. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Siku 81 chungu za amani Karume madarakani, wadau waonyesha matobo kwenye sheria ya mtandao. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha baadhi ya mambo yakiendelea. Lakini pia habari hii inaandika siku 13 moto kwa madedi, siku 13 moto kwa madedi, madiwani wa kwa kashfa nzito, Samia apiga simu ahidi neema kwa walimu. Habari hii inaendelea katika ukurasa pili na ukurasa 7 gazeti la Nipashe Mwanga Jamii. Nipashe Mwanga Jamii linaandika ripoti maalum katika ukurasa pili, madaktari bingwa waipa angalizo serikali vyakula vya stendi, huku habari nyingine ikiandika milioni 1 wachaguliwa kuweza kujiunga na sekondari mwakani, wamo 1400 na mkondo wa amani za uhandisi. Katika ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Habari nyingine inaandika Gamondi aliye na striker wa kuisubiri Medeama katika ukurasa 24 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wasaudia hawajakata tamaa kumsajili Mbappe katika ukurasa 23 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe Mwanga Jamii mikononi mwangu naliangazia hili gazeti la Machinga. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga kunako siku hii leo, sauti ya nyongo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha January Makamba, lakini pia yupo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na habari hii inaandika haya hapa mafanikio ziara Rais Samia nje. Waziri Makambo abainisha kupatikana kwa soko la tani 200,000 za mbaazi kwa kila mwaka. Kampuni za mahindi za India waanzishaji wa kiwanda cha kupanga magari chenye thamani ya bilioni 10. Kampuni za Tata, hospitali ya Apollo, Bratha Enterprises, Bajaji Works zilizoonyesha njia ya kuweza kuwekeza hapa nchini Tanzania. Tanzania kuweza kutengeneza dola za Kimarekani milioni 550 ili kuweza kuimarisha usalama wa chakula barani Afrika. Benki ya Maendeleo Afrika AFDB yaahidi kuweza kuongeza mtaji katika benki za maendeleo ya kilimo TADB na benki ya uwekezaji TIBD kiasi cha dola za Kimarekani 67.2 milioni kwa ajili ya TADI. Katika ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Machinga linaandika wanafunzi 101,092,984 wachaguliwa kidato cha kwanza mwaka 2024. Serikali yaendelea kuweza kuwaita wadau kutoa misaada Hanang. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bashungwa bilioni 11.4 zimetolewa kujenga daraja la Sukuma. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Machinga sauti ya nyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga sauti ya nyonge, sasa mikononi mwangu naliangazia hili gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanahabari kuna siku hii leo, kuna habari picha ambayo inaonyesha baadhi ya huyu ni Waziri Bashungwa, na habari hii inaandika Bashungwa, jitihada zinazofanyika na Rais Samia zinavyoonekana, asema ameonesha na ameweza kuwezesha kiasi cha shilingi bilioni 11.4 kwa ajili ya ujenzi wa daraja la barabara unganishaji zenye urefu wa kilomita 2.294. Habari hii ipo katika ukurasa 4 wa gazeti la Mwanahabari. Gazeti la Mwanahabari linaandika ashuhudia utiaji saini wa mkataba wa ujenzi kati ya TANROADS na kampuni ya mkandarasi mzawa Mumangi Construction Limited. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Makamba mwaga data mafanikio ya Rais Samia nchi, ataja Tata, hospitali za Apollo, Bajaji Works zaonesha nia ya kuweza kuwekeza Tanzania. Lakini pia habari nyingine naandika wanafunzi milioni 1 laki tisa Na 984 kuingia darasa kidato cha kwanza mwaka 2024. TASAC yamsimamisha nahodha MV Mwaviko. Katika ukurasa sita ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari mikononi mwangu, naliangazia gazeti la Dira ya Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Dira ya Mtanzania katika siku hii ya leo, kuna habari picha ambayo inamuonesha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inaandika serikali yatoa tamko tetesi uwepo wa korona. Serikali yatoa tamko tetesi za uwepo wa ugonjwa wa korona. Wizara ya Afya yawataka wananchi kuweza kutotaharuki, yakiri matatizo ya mfumo wa hewa kuongezeka na kupungua. Katika ukurasa sita ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ahudhuria uapisho wa Rais Madagascar rejea nchini. Katika ukurasa sita ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Naibu Waziri Mkuu Biteko ataka vitendo visivyo na maneno. Wanafunzi milioni 1,092,984 kujiunga na kidato cha kwanza mwakani 2024. Katika ukurasa sita ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hilo sasa mikononi mwangu naliangazia hili gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha au ikiwaonesha huyu ni Mchengerwa, na habari hii inaandika waliofaulu darasa la saba wote wapeta, waliofaulu darasa la saba wote wapeta kuanza kidato cha kwanza kwa pamoja ni kutokana na kuwepo kwa miundombinu ya kutosha, wamepangiwa shule bora za bweni. Katika ukurasa sita ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Makamba anika mafanikio ya Samia 2023 sera ya mambo ya nje. Habari nyingine anaandika TASAC kukunjua makucha kusimamisha nahodha. Katika ukurasa sita ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Miradi ya maji ya bilioni 48 kuimarisha uchumi wa pwani da. Na habari nyingine inaandika Chadema Halima Mdee na wenzake ngoma mbichi. Katika ukurasa saba. Yes, na habari nyingine katika gazeti hili la Majira linaandika Rais Samia aipongeza uongozi wa wilaya Kigamboni, Waziri Ulega awafunda wafugaji kuongeza uzalishaji wa maziwa. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na mpaka kufikia hapa sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikukumbusha ambayo huja subscribe, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri katika ulimwengu wa michezo, burudani pamoja na siasa. Mpaka kufikia hapa sina la ziada, nikutakia usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Jina langu ni Martin Sanga Ibingi, upenda kuniita Baba Paroko, sauti ya hekima, sauti ya busara. Asante, tukutane muda na wakati mwingine kama huu.